Zao letu miaka miwili baadaye au mitatu, kwa takwimu, export ya mkonge msimu wa 22 ilifika dola milioni 56. Lakini trade ndani ya nchi, mauzo ya mkonge ndani ya nchi, mauzo ya ndani, ingawa yalifika mwaka 2020 tuliweza kuuza tani 12,000 ndani ya nchi, wakati tuli export tani 24,000. Lakini matokeo yake sasa hivi yameshuka. Maana yake hatuzungumzii export, tunazungumzia domestic, matumizi ya ndani. Mauzo ya bidhaa ukitazama yalifika dola milioni 7 mwaka 2019. Tunapozungumzia bidhaa sasa tunazungumzia kamba, yani bidhaa zinazotokana na mkonge. Lakini sasa bidhaa zake kwa matumizi ya ndani zimeshuka mpaka dola milioni 4.3. Hoja ni genuine ambayo mmeiongea hapa wazalishaji, kwamba kuna umuhimu wa kuongeza juhudi za kisera juu ya matumizi ya bidhaa za mkonge. Na mimi hili nalipokea, tutarudi kwenda kujadiliana na ndugu yangu waziri wa viwanda na biashara, lakini vile vile waziri wa mazingira, ili tuwe na clarity juu ya kanuni zinazodhibiti matumizi ya plastiki kwenye mazao ambayo tunaweza kuzalisha na kutumia vitu ambavyo tunazalisha ndani. Kwa hili tutalifanyia kazi. Tulishaanza majadiliano ya mazungumzo kuhusu kanuni, lakini tutarudi mezani tena kwenda kujadili tuweze kufika mahali ambako tunataka kwenda. Lakini ukiichukua takwimu, estate zinamiliki jumla ya hekta 91,000. Lakini ukijiuliza swali, je, ni asilimia ngapi ya hekta 91,000 zimekuwa ziko kwenye uzalishaji? Ni chini ya asilimia 50. Asilimia 50 nyingine iko idle. Asilimia 50 ndio imetumika. Lakini wakulima wadogo maeneo walionayo ya mkonge ni jumla ya hekta 43,000. Yaliyopandwa ni hekta kama 20,000, 24. Maana yake ni karibu na yenyewe ni asilimia 50. Asilimia 50 nyingine haijafanya nini? Haijatumika. Leo hii export yetu ya mkonge imeongezeka kutoka dola milioni 39 mpaka dola milioni 56. Dola milioni. Na mimi sasa ile wakati anafanya presentation mwenyekiti wa AMCOS nilichukua zile data. Kama vyama vyao tu wakulima 3,000, mapato walioyapata kwa kipindi cha miaka 4 ni bilioni 41, na uzalishaji na tija kwenye ekari moja ni kati ya kilo 800 mpaka kilo 1,000. Maana yake standard wanatakiwa wapate tani 5. Maana yake hawa wakulima walikuwa wanapata asilimia 25 ya kile ambacho walistahili kukipata kwa nguvu walioiwekeza katika lile eneo. Kwa hiyo ni muhimu sasa bodi ya mkonge, na mimi namwambia Sadi kwamba hakuna sekta rahisi kuitana round na kuibadilisha kama mkonge. Inahitaji tu usimamizi. Hili ni jukumu lako. Tulikuja hapa na waziri mkuu, nakumbuka tulienda pale Mlingano, likaja hoja ya multiplication, tukaambiwa kwamba tujenge kituo cha kuzalisha miche milioni 1.5.
Lakini baadaye tulipopiga hesabu tukasema kwamba mahitaji ni makubwa. Wizara tumeongeza fedha, sasa hivi kile kituo cha tissue culture kitakuwa kinazalisha sio chini ya miche milioni 5. Na tutaendelea kuexpand ili multiplication kwa kutumia tissue culture iongezeke, badala ya kumultiply kwa kutumia hii tunaenda kuchukua vikonyo kwenye mashamba, saa nyingine unachukua kikonyo cha mkonge uliozeeka. Tutamalizia ule mradi tumeuanza mwaka jana, tutaukamilisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu. Maana yake uzalishaji kwa kutumia, Kiswahili tunahitaji tissue culture doctor, chupa. Uzalishaji kwa kutumia chupa. Na nataka nitaenda mlingano, nataka tumuongezee jukumu la uzalishaji wa kutumia chupa kwa ajili ya nazi, kwa ajili ya michungwa, ili ukanda huu uweze kupata miche bora na variety inayostahili. Lakini zipo changamoto. Changamoto ya kwanza ni tija. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, nitaomba wewe na bodi ya mkonge na technical team ndogo mkae mje na mpango nini mnataka tufanye, tushirikiane serikali na nyinyi wazalishaji kuongeza tija kwa wakulima wadogo, lakini kuongeza tija kwenye estate ili tuweze kuongeza uzalishaji wa mkonge.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.